Lakini kubwa ilikuwa kuondoa ile taharuki iliyokuwepo katika jamii kwamba bodi nzima imejiuzuru. Hata upande wa mwekezaji ambao wajumbe ambao wamejiuzuru, niwe mkweli au tuwe wa kweli, ni kwamba na sisi tunayaona kama ambavyo wengine wanayaona, lakini ile kiuhalisia kabisa bado hatujathibitisha kwamba hawa watu wamejiuzuru, kwa sababu hata binafsi tukupata hata simu ya mwenzangu mmoja katika bodi kusema bwana mimi nimejiuzuru, na yenyewe sijapata. Kwa hiyo ni ngumu kutamka hadharani kwamba fulani ama fulani amejiuzuru. Lakini sisi kama alivyosema mwenyekiti, kwa upande wetu hatujajiuzuru, na hata kwenye kikao chetu na wanachama hapa leo wametuambia kabisa, tukisikia mmejiuzuru tutawachapa bakora. Hatutaki kusikia mnajiuzuru, kwa sababu hii ni taasisi. Taasisi haiwezi watu wote wakatoka, manake lazima kuna watu watakiwa wawepo kuendesha taasisi. Kwa hivyo, na tunasema sisi matatizo hayakimbiwi. Matatizo yanachukuliwa kwa pamoja, yanaangaliwa challenge zake ziko wapi ili kuweza kuyatatua. Kwa hivyo hatujiuzuru kwa sababu tutakuwa tunakimbia matatizo. Kama tuna matatizo maana yake tunatakiwa tuyasovu matatizo. Na ni kweli, tuwe wa kweli kwamba unajua wanasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Ni ukweli kwamba tumepaona panapovuja. Tumeona sehemu zinazovuja. Kwa hivyo lazima sasa tusikimbie. Tusikimbie, maana yake mvua ikinyesha ipatajaa pale. Ni bora tukae ili sasa tukafanyeje? Tukazibe yale matundu ya yale ambayo yanavuja. Ndio maana tumesema sisi tupo na tumezungumza na wanachama wetu wa mkoa na wa wilaya na wa matawi, viongozi wote wametusihi kwamba tuendelee kuwepo, wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuiendeleza Simba yetu. Hatuwezi kuikimbia Simba yetu, tuko nayo kwa raha na kwa shida. Sasa si wakati wa shida tuikimbie, hapana, tuko pamoja na Simba yetu. Lakini miongoni mwa majambo ambayo tunayafanyia kazi, juzi juzi kama mmeona hapa, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ametoa tangazo la mkurugenzi wa wanachama. Ni jambo kubwa sana kwetu. Tunaweza tukasema tunaanzia hapo katika yale matundu tuliosema yanavuja, tunaweza tukasema tunaanzia hapo. Kwa hivyo tuwaombe wana Simba, wakati ni huu sasa, mtu ambaye anajua na uwezo wa kuja kuisaidia Simba, tusilalamike pembeni, tusikae pembeni. Kama tunaona tunaweza tukaisaidia Simba, tuje tuingie. Ile nafasi inahitajika mtu ambaye atakuwa mahiri, ambaye atauunganisha uongozi na nani? Na wanachama. Wanachama wana haki ya kujua mambo mengi ambayo yanafanyika ndani, lakini tunakosa huyo mtu wakati wa kutuunganisha viongozi na wanachama. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo tumeisimamia, na mengi ukitoa hiyo mengi ambayo amini tunayafanya. Mojawapo tumeiambia ofisi ya CEO wa Simba atengeneze registration policy, yani sera ambazo zitakuwa zinatumika kusajili wachezaji, lakini pia kuondoa wachezaji. Tuwe na sera maalum ambayo tutaitumia wote, hata mimi na wenzangu kesho tukitoka katika uongozi, ile ipo kwamba yoyote atakayekuja atafuata ile. Kwa hiyo tunaanzia katika vitu kama hivi. Kwa hivyo tuko pamoja, tuko sawasawa, hatujajiuzulu, hatuna mipango hiyo kwa sasa. Tunasema tukimbii matatizo, tupo, tumeyaona matatizo, tunayafanyia kazi matatizo, na tuseme sio tunayafanyia kazi ndio tunaanza. Tumeshayafanyia kazi kwa asilimia takribani kama sio 60 70. Zimebaki asilimia chache sana. Tukishamaliza tutarudi tena kwa wanachama na wa mashabiki wa klabu ya Simba kuja kuwaeleza sasa kwa kina nini mipango yetu na nini tunakwenda kufanya kwa ajili ya kujenga Simba imara na sustainable kwa baadaye. Asante sana ndugu waandishi. Yale ambayo tumesema tumeona ya panapovuja ni kwamba hata juzi mmeona kuna kamati, na mimi nimeiona pia kwenye mitandao, kamati imeundwa ya usajili. Sasa hebu jiulize, mimi ni mjumbe wa bodi klabu ya Simba, hiyo kamati mimi sifanyeje? Sijui. Maana yake hapavuji, hapa panavuja. Ndio.
Ndipo tukasema tuandae registration policy kwamba hatusajili tena kiholela, kwa sababu hizi sajili kama alivyosema CPA hapo zinatuletea madeni. Leo tunamsajili mchezaji, tunampa mkataba wa miaka 2, baada ya nusu mwaka hatumtaki. Unanielewa? Haondoki hivi hivi huyu, anataka nini? Anataka pesa. Anapewa pesa. Maana yake tunajiingiza kwenye matumizi makubwa makubwa makubwa. Yale matumizi jamani, deni linabaki kwa nani? Kwa Simba Sports Club. Deni linabaki kwetu kama klabu. Deni alibaki kwa mtu ambaye alitoa hela ya usajili. Umeelewa? Lile hela usajili aloitoa bado inarudi ndani inakuwa ni nini? Ni deni kama alivyosema mwanzo. Kwa hivyo akiondoka pia anaacha liability hiyo, maana yake tunamlipa. Kwa hivyo sasa hivi kwa sababu hatutaki tena kwenda huko, jamani, haya madeni ya hizi liability za mtindo huu zinatosha. Ili zitoshe ni nini? Jamani, tuna registration policy lazima ifuatwe. Mchezaji tunamnunuaje iko humo ndani, na mchezaji tunamtoaje iko humo ndani. Wachezaji wameondoka wengi, nyinyi mashahidi. Bodi hii unaona watu waliokaa hapa mbele hapa, na mwingine katoka sasa hivi pale. Hamna anayejua nani anaingia nani anatoka. Hamna anayejua nani kaingia nani anaingiaje. Lakini sasa tumesema hapana, mtu anaingia tumjue uwezo wake, umeelewa? Ili tunajua kabisa kusajili ni gambling. Si ndivyo? Tunajua. Lakini basi iwe gambling kila siku, gambling hiyo gambling kwenu tu. Eti hapana, tumegundua kuna sehemu kuna vuja, kuna matatizo. Usajili wa mtindo huu hatutaki tena, tunaongeza madeni kwa klabu. Ukichukua ile financial statement, ukichukua balance sheet, si ndivyo? Upande wa liability nyingi humo zipo za malipo ya kusajili, sijui ya nini, watu wametoa hela zao. Ndio maana mwanzo tuliuliza tukasemaje, kuna watu hapa leo hawajui bilioni 20 ile ya kwanza ile bilioni 20 sisi tunaipataje? Sisi ile bilioni 20 tunaipata kama endowment fund. Maana yake ni nini? Tunapata kila mwezi shilingi milioni 200 kutoka katika ile pesa kama gawio, kwa sababu ile fedha bado iko kwa mwekezaji, haijafanyaje? Haijaingia ndani. Maana yake mwekezaji atakuwa anaifanyia biashara, sivyo? Kwa hiyo na sisi tupatepo katika ile hela, ndio tunapata milioni mia ngapi? 200 kwa mwezi. Ukipiga kwa hesabu kwa mwaka shilingi ngapi hiyo? Bilioni 2.4. Nimetoa hela usajili. Asanteni sana.